Just want to talk about a few things. Hapa hivi, kwanza tuko kwa library, books and a program like this. My question, I have two questions for the young people that are here. Wewe, in the next 10 years, where do you see yourself? In the next 10 years, where do you see yourself? And then the other question is, why are you here? Why are you here? And then if we are to add a third question, we'll ask, who are you? Who are you? Why are you here? And where do you see yourself in the next 10 years? So to answer these questions, I'll talk briefly about three things. Number one, my brother Issa and most of the people that have come here have spoken about it. So I'll just brush a little bit. I'll brush on it. Build your capacity. In this century that you are living in, the 21st century, they say skills are the currency of this century. Skills. When I finished high school, and I know some of us here, if not all, ama most of us here, if not all, maybe kwa familia yenu wewe ndio mtu wa kwanza kufika form 4. Si ndio? Kwa familia yenu wewe ndio unategemewa. Wanasema ukikuwa na rafiki zako, kuna ule mwenye wazazi wanamtegemea na kuna ule mwenye wewe, kuna ule wazazi wanamtegemea na kuna ule anategemea wazazi. Wewe ukiwa shule kuna watu wakimaliza tu, mkimaliza high school tu hivi alienda wapi? Ah, huyo alikuwa na uncle yake Australia alienda. Si ndio? Huyo ako na, kama ni watu wa Nakuru, huyo ako na uncle yake ako na kampuni huko na Nairobi alishaenda ama alimuorganizia kazi. Na wewe labda wewe wazazi wako waliuza shamba uende shule, wanakutegemea wewe. So what do you do as a young person? Build your capacity. Na mko mahali hapa hivi, when I came here in the morning, I was blown away by this library. Hapo kuna hiyo American Corner, nimekaa pale na huyo anaitwa Eric mmoja ananiambia wanafunza kompyuta hapa hivi for free. Mimi I grew up in a family, wanasema kwa kizungu wanasema humble background. Hakuna, there is no humbleness, there is no humility kwa poverty. Kuna humility kwa poverty? Mimi ni harsh background, tuambiane tu kweli, si ndio? Kama hamna pesa, hamna chakula, school fees ni shida kulipa. But when I finished high school, nilipata chances kama hizi za kuenda mahali unakaa, mtu anakuja anaongea. I remember when I finished high school, I went to an event. The organization ilikuwa inaitwa Hope Worldwide NGO, and someone stood up to speak to us. And when I looked at him, he was alikuwa amepiga suit ya blue, he was tall. Unajua wanaume si hatusemangi mtu ako na, huwezi sema mwanaume, huwezi sema mwanaume mwingine ni handsome, si ndio? Lakini unaweza sema sura iko mbaya, hiyo tunaweza sema, si ndio? So this guy was tall, alipiga suti safi, sura iko mbaya. Alafu what ilini, tulikuwa kama hii venye tulikuwa wengi, I think 30 to 50. And then he told us yeye akiwa high school, he went 7 days a week. He went to school for 4 days, 3 days alikuwa anaenda mjengo ndio aweze kupata pesa ya kujisustain, ya kulipa school fees na chakula. Naye aling'ang'ana akaenda mpaka university, na saa hii tukiwa tunaongea hapa alikuwa anafanya kazi kwa NGO, amepark gari yake hapo nje. I looked at this guy and I told myself, pia mimi 10 years to come, that was 2007. Sema pia mimi a few years to come, I'll stand before people and I will share my story and the hardship that yenye mimi nimepitia, it will be a map for them. Na pia utasema mimi nimekuja leo nimeenda event na kuna jamaa alisimama akaongea na amenifungua macho. Mimi pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, a few years to come, maybe hautasimama mbele ya watu wa motivate ama uwaongeleshe, but wewe utaenda labda wewe kama mzazi wako alikuwa anang'ang'ana kulipa school fees, utakuwa na brother yako ama mtoto wako na utalipa school fees on time. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani napata nyumba imefungwa. Nyumba imefungwa kwa sababu ya nini? Nimetoka shule unapata vitu zimeenda, nyumba ni ya matope. Mamangu hajaweza kulipa school fee, hajaweza kulipa rent on time. I'm not sharing this kujisifu, but I love to give practical example. They say, teach men from the school of example because they learn from no other. Yesterday, landlord wangu alinitumia message usiku akaniambia, kindly, this is a polite reminder to pay your rent. Nikashangaa. Nikamwambia mimi I paid February rent January 20th. Nikamtumia message akaniambia pole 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 sana. Why? Because I'm motivated by the pali natoka. And I'm not sharing this kufanya nini, kujisifu. Mamangu alikuwa na struggle kulipa rent. Mimi saa hii tumehakikisha mimi na ndugu zangu that mamangu hata struggle kulipa rent, tumemjengea mahali. So I'm telling why? Because mimi na my brothers we did what? We built our capacity.
Si lazima uende university upate lakini masters ama nini, if kama hiyo hamna hiyo uwezo, build your, kuja hapa hivi, learn as much as you can. Aliwaambia volunteer, enda mahali. Wewe nini, mimi I discovered from a young age that I can speak, and I have spoken for more than 15 years. And today I speak somewhere and I'm given brown papers. Unajua brown papers? Tunazijua? Sisi wote tunataka hizo. So build your capacity. That ukisimama mbele ya watu uongee, ama ukipatiwa kitu fulani ufanye hiyo capacity. What ukipatiwa kama ni poster inatengenezwa, mtu anauliza, au mtu mmoja akishare kwa status, nani alitengeneza hii poster? Ah, nipatie namba yake pia mimi nitengenezee. Nani alipika hii keki? Pia mimi nataka keki kama hii. Build your capacity. Number one, learn. Enda kwa environment kama hii, watu wamekuja. Kuja hapa hivi. Sikiza, learn something, show up. Show up. In the interest of time, I want to share one story alafu nikae. Najua tukiwa na sister yangu pale kwa nasema, hey, time inaenda na most of the speakers wakikuja wanakula time, eh? Time ni mbaya. So I don't want to repeat that, but I want jamaa moja, I learned this story many years ago. Nikikuwa gazeti. And this is the best thing with things that you learn now that you might not know that when you will need them. When I learned this story and so many things that I've learned, the skills that I have, alhamdulillah, today, I never knew that one day I will use them and they will give me money. Hii story, jamaa mmoja Mkikuyu ameenda huko Amerika. And poleni, si kuingilia mtu. Jamaa ameenda huko Amerika. So akikuwa huko Amerika, huyu jamaa akaona advert kwa TV, kwa TV akasikia Microsoft inataka wafanyikazi kwa stadium fulani. Akaenda, watu wengi, akapata watu ni wengi. Akasema, hiyo Microsoft inataka mtu amesoma JavaScript, anataka mtu amefanya HTML, kitu fulani mingi mingi. Akasema mimi sijasoma hizi vitu zote, niko degree fulani, lakini when I go, what will I lose? Akaenda kwa stadium akakaa. Wakasema kama hujasoma kitu fulani fulani toka. Akaangalia akasema mimi sijasoma hizo vitu, but what will I lose? Akabaki. Wakaenda wakiitisha hizo vitu mpaka mwisho. Wakasema wakabaki mtu mmoja. Walisema nini? Tunataka mtu kama ume language fulani, Serb Croat ya Serbia na Croatia huko. Kama unajua hii language ndio ubaki. Akasema mimi sijui hii language, lakini what will happen nikibaki? So watu wakatoka wakabaki wawili. Sema nyinyi ndio mmebaki mnaongea hii language. Akasema eh. Akasema basi ongeleshaneni. Huyo jamaa mwingine mwenye alikuwa amebaki, huyo mwingine akatana akamuuliza neke mani. Akamwambia, ah, huyo mwingine kumbe pia ni Mkikuyu. Akamuuliza neke mani. Huyo mwingine akamwambia, ah, niye ndire na uge no gwethera ciana. Yaani mimi sina shida ni kutafutia tu watoto. Kumbe hao wote ni Wasape. So point yangu as young people, wewe uko pale hivyo, hujaitwa hapa hivi, umekuja unaona kuna mtu, kuna kitu inaendelea hapa hivi. Kuja kama kuna mtu ako pale, muulize tafadhali naweza ingia. Show up. Do what? Build your capacity. Read books. Show up. You never know what will someone say that will change your life. You never know what book you read that will change your life. You never know what skill you get that will change your life. All of us are here today, na nimeona venye mmekuja, some wamekuja hapa, hawako wamekuja hii program. Kuna wale walikuja mapema, kuna wengine walikuwa wamekuja program nyingine, lakini when you came here and you've been sitting here because umepata kuna kitu ya maana inaendelea hapa, si ndio? Young people, if I can tell you one thing that has helped my life baada ya Mwenyezi Mungu is showing up to places that sometimes I was not invited, and I sat down, and when walikuwa wanauliza swali, mimi nimependa sana huyu kijana. Nafikiri niko na pesa hapa hivi. Nitampatia hii 100. Wewe ndio ulikuwa unauliza swali, si ndio? This brother nimekaa pale nyuma nikasema huyu kijana ako na self esteem. Huyu brother, with all due respect, anastammer. Lakini swali every time anauliza swali, hiyo kustammer yake, hiyo weakness ako nayo haimzuii. Na wengine wetu hapa hivi mtu ana kitu yenye inatuzuia ni nini? Ukiangalia tu unaona watu watanionaje? Hiyo ndio inakuzuia. Na wewe hauna shida kama yake. Huyu kijana ataenda mbali kwa uwezo wa Mungu. Na hiyo na wewe uko hapa hivi hauwezi. Nikimalizia, young people, tusiogope kukuembarrass. Tusiogope nini? Nani nimeongea hapa akasema huyu kijana yenyewe anaweza anajua kuongea? Nani? Nani hebu kama nani nimeongea akasema huyu kijana yenyewe kuna gift ya kuongea? You know, it's okay.
Kama you don't think it's okay. But mimi I know, mimi if there's something I know is that I have been given that gift. Listen, listen, let me tell you. You see the way naongea hapa leo. Venye naongea hapa leo, sikujifunza jana. From 2007, I've been trying to speak and I've failed a lot. There's a time nilidhani naweza kuwa comedian. Chachi, nilikuwa dhani naweza kuwa comedian. Kuka huko Nairobi kuna Kenya National Theatre. Nikaenda audition. Nikasimama, watu wamejaa hapo kwa wacha nikwambie hakuna kitu mbaya. Unajua watu unaweza enda mbele ya watu wakubuu, kwambia wewe toka. Hakuna kitu mbaya kama ujaribu kuambia watu kitu ya maana au kuchekesha watu wakuhurumie. Nishawaenda kufanya, nimefikiria mimi naweza kuwa comedian. Nikasimama mbele ya watu, nikasema joke, alafu mimi nikafikiria ni funny, nikacheka. Watu dead silence. Wazungu wanasema kwa kizungu nzuri wanasema pin drop silence. Ile pin ikianguka hivi na kuna watu 100 plus unaweza sikia pin. Nikasema kitu funny, kitu mimi kwangu nafikiria ni funny, nikacheka. Nikasikia jamaa amesema huko katikati, guys, sikia anacheka. Let me tell you, it was embarrassing. Hiyo ni embarrassing. Na sisi hakuna mtu mwenye anapenda embarrassment, si ndio? Sisi wote you want to feel watu wakwambia, ah, wewe ndio unajua, si ndio? Ah, Hamza ni mkali. But let me tell you, for me to stand here today, to speak with the confidence I am speaking in, for me to be able to earn kwa Muslim community and in Kenya, and I'm not saying this kujisifu, even here in Nakuru, some people that I've not met, they know me, they know my name. Si ndio? Why? Because I can speak. Because I've spoken. Why? You know why? Because I never let that failure, I never let that failure, I never let that embarrassment do what? Stop me from going where I want to go. Thomas Edison alisema nini? Leo tukiwakishiwa hapa hivi, hii light itawaka. Kwa sababu ya nini? Thomas Edison aliamua, alifail 9,999 times. 9,999 times. Akijaribu, anajaribu ya kwanza, ya pili. Mimi niko sure kwa hii room, including mimi mwenye na motivate. Kama ni si tungepewa hii tenda ya kutengeneza light bulb, mpaka sasa watu wangekuwa wanatumia koroboi. Si ndio? Because ungejaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu useme ai, hii hakuna kitu inaweza, hakuna bulb, si ndio? Young people, ukitaka kufaulu kwa hii dunia, usigive up. Tuseme hii pamoja. Let's say this with me. Naweza.
Naweza.
Ah, no, say it like you believe it. Naweza. Ambia mwenzako unaweza. Tunaweza. The rest of my life. Ah, wasi wa Kisumu wa Nakuru bana. Say it like you believe it. The rest of my life. The rest of my life. Yes, kama the rest of my life. The rest of my life. Yani niko sasa tu niko na pao siwezi kupenda. Lakini amesema vizuri. I think nikichukua hii 20. Amesema vizuri venye nataka, si ndio? Life will reward you for your effort. Sawa sawa. I want you to learn that. Huyu brother simjui na huyu brother simjui, lakini wametoka hapa hivi na kitu. Kwa sababu ya nini? Their efforts. Sawa sawa. Nikimalizia, hii ni kitu namalizia nayo. The rest of my life. The rest of my life. Sasa useme hakuna pesa nyingine nawapea, lakini tuseme kwa bidii. The rest of my life. The rest of my life will be the best of my life. Will be the best of my life. Only if I make it so. I make it so. Sisi Waislamu tunasema inshallah. Tunasema inshallah. By the way, si kila mtu sema by the will of God, si ndio? The rest of my life. The rest of my life will be the best of my life. Will be the best of my life. Only if I make it so. I make it so. Inshallah. Build your capacity, show up, never give up. Okay? Asanteni sana. All the best.